Welcome to my YouTube channel. Yes, thank you so much for always supporting my channel. Makosa ambayo usiwahi fanyia mwanamke ama mambo ambaye usiwahi fanya siku yako ya kwanza mmefanya harusi, mmefanya wedding. Your first day on your honeymoon. Unajua hiyo ndio siku mnaenda kupigana kuni, hiyo ndio siku mnaenda kulipuana. Kama ni vajo, ndio hiyo siku utajua dem alikuanga vajo. Kama ni agame, utajua hiyo siku dem anakuanga ako juu kigame. Kwa wale ambao huwa wanasema nitaweka mpaka bwana yangu, kwa wale ambao huwa mnaweka mpaka uoe, hiyo ndio siku utajua dem ni vajo. Hiyo ndio siku utajua dem ako juu game ama ako down. Yes, lakini haya ni mambo ambayo usiwahi mfanyia mwanamke siku yako ya kwanza wakati mmetoka kufanya harusi, mko katika shamra shamra za honeymoon. Yes, don't do these mistakes on your first day of your marriage. Kabla tuende mbali, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe kama wewe ni mtazamaji kwa mara ya kwanza, na ufinye hiyo notification bell. Yes, alafu shukran sana kwa wale ambao huwa mnakuja kutazama video kila mara, time after time, every time una come una watch video zangu. Shukran sana. Na wale ambao huwa mnaandika pale comments, mnauliza maswali. Yes, ninajua huwa mnapata majibu. Kama ni comment ya kushukuru, najua huwa unapata majibu. Na kama ungependa kusupport hii channel maybe via M-Pesa ama PayPal, yes, M-Pesa number iko pale kwa description na PayPal account iko pale kwa description mazee. Yes. Kulike, kushare, kucomment doesn't cost you nothing. Of course. Na nikiingia ndani ya topic, makosa ambayo usiwahi fanya on your first date ama on your first day of your marriage. Umefanya harusi alafu wewe ndio huyo sasa unataka kuonyesha dem vile unajua game. Huyu dem mmekuwa na yeye ama mjakuwa na yeye, lakini sasa unataka kumuonesha zile games zenye umeona kwa porno. Makosa ambayo usiwahi fanya kwa mara ya kwanza, kwa siku ya kwanza na demu yako after marriage: kucheza kiporno, kujaribu kuapply pornographic acts, zile games zenye uliona kwa porno ndio unataka kucheza nazo demu yako siku ya kwanza. Huyo dem atajua tu msee ni bad boy. Huyo jamaa atajua tu huyu dem ni bad girl. Oh? Ye. Makosa. Wacha mfanye baada ya wiki moja aanze, wacha mwanaume atajua huyu anakuwa na experience after experience. Wacha mwanamke atajua huyu jamaa anakuwa na experience after experience. Don't show your colors of porno on the first day. Kumpaf. La pili, using blue pills. Unakula madawa just try to prove to your woman kuwa wewe ndio ule msee. Kwa siku yako ya kwanza unajaribu kumprovia wewe ndio yule msee, kuni inasimama. Kwa sababu kwa jambo la kwanza, hiyo siku ya kwanza umemuonesha hivyo, atataka ikuwe hivyo siku zote. La ile siku utafail kumfanyia ile games zenye ulikuwa unamfanyia siku ya kwanza, basi hapo ndio kutaanza kukua na mpango wa kando. Hapo ndio kutaanza kukua na kupigwa kuni nje. Umemeza blue pills, Umemeza dawa za kusisimua kuni, za kusisimua mwili ndio udinye dem mpaka aone moto, yani udinye dem kimasafa. Alafu sasa mmeshazoeana, anaona game inarudi chini, hapo ndio mahali ataanza kupigwa kuni nje, na utaanza kulalamika ati demu yangu anapigwa kuni nje. Utaanza kulalamika ati mwanaume wangu anapigana kuni nje, na wewe ndio ulioneshana hiyo siku ya kwanza. Alafu sasa umeanza kukua underperform. Ukianza hiyo siku ya kwanza itaandike mpaka siku ya mwisho. Yes. Jambo la tatu, checking the girl's virginity. Yay! Unaanza, yani dem amelala hapo ndio unataka kuanza kupigana kuni. Sasa wewe unaanza kuangalia huyu dem ni vajo kweli, unaanza kufungua fungua hivi nunu yake, unamfungua hivi, unaangalia, una test kama ni vajo, unaingiza hivi kuni, unachomoa, bro, that is total lack of respect. That is number one. Number two, huyo dem hatawahi kukuona kukuwa mtu serious, atakuacha. Na hata usipochunga hiyo siku hautadinya huyo dem, sababu ataona we ni mwanaume ambaye unakaa mtu useless sana, mtu ovyo, mtu bure, takataka. Hivyo ndio vile atakuona, si mimi nimesema, lakini hivyo ndio vile atakuona, ndio hivyo vile atakuchukulia, ule mtu ambaye asiyejielewa, ule mtu ambaye asiyekuwa na heshima. Yes, yani you total disregard her, you don't respect her, you don't see her as a wife, but you see her as a toy, as a puppet. Thank you so much for watching. See you in my next video.